Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hakika ni furaha kubwa sana kwetu sisi tukisema wageni, lakini si wageni, kwa sababu hakuna mgeni ambaye ataenda pahala popote eti tuseme ni mgeni na pana ndugu zake Waislamu hapa, ama pana majumba ambayo utasikia adhana. Kwa hivyo pale unaposikia adhana ndipo pahala ambapo yupo ndugu yako. Kwa hivyo niko mbele yenu sawa na wanafunzi wangu. Ninavyojihisi, najihisi kama niko kwenye msikiti ama madrasa kule Mombasa, sehemu ninayosomesha, mbele ya wanafunzi wangu. Na sasa najihisi niko mbele ya wanafunzi wangu, mbele ya walimu wenzangu tunaoshirikiana katika jambo moja. Nimefurahi kwa hilo. Mungu awajazie kheri nyote, na Mwenyezi Mungu awasahilishie ilmu inshallah, na awafungue vifua vyenu kwa ilmu ya sharia, na awape taufiki na misimamo katika dini. Mimi nataka kuanza kuwapa nasaha mbili tatu, lakini tu nikiwatahadharisha mwe makini sana katika kunisikiliza, kwa sababu katika kuzungumza pana uwezekano wa Kiswahili kupitana. Tuko pamoja? Yaweza Kiswahili kidogo kikapitana, nikazungumza Kiswahili pengine cha kwetu kule Kenya, vilma vikatofautiana, ikawa pengine nilivyotemka na maanisha kulingamana na watu wanavyofahamu kule, na pengine kilma hiko hiko kikawa kina maana kulingamana na istilahi zenu katika kutemka kwenu Kiswahili. Kivyo vyote, lakini kiwango kikubwa ni cha kunifahamu kuliko kuacha kunifahamu. Jazakallahu khairan. Tayyib, nyinyi ni talabatu ilm, nyinyi ni talabatu ilm, ndivyo sivyo? Bila shaka hapa mwasoma haya munaoyasoma hapa, na nyinyi kama wanafunzi, nikiwauliza suala, munayoyasoma hapa, munayoyatenda hapa, munayoyafanya hapa, yote yaitwaje? Tunaweza kuyaita vipi kwa lugha sahali fupi kabisa lenye temko moja tu, sivyo? Ndivyo sivyo? Na pengine yule ambaye uko sharp na nyuso zenu zaonyesha muko very sharp, ashaliona jawabu kwa hivi nilivyotemka, lakini ni suala mmeuliza, nataka jawabu kutoka kwenu. Haya munaoyafanya hapa katika hii markaz yaitwaje kwa temko moja lenye ufahamu wa yote munaoyafanya katika haya maeneo? Nani atavumbua hiyo jawabu ambayo tayari mimi nishaisema? Ndio nikasema inataka tu yule ambaye uko makini kabisa. Ehe.
Chap chap kwa kuokoa muda, mtoto mzuri. Naam, talabatu ilmi, sawa. Kwa hivyo talabatu ilmi ni wanafunzi wa elimu. Munayoyafanya bado kama robo tu uingie kwenye pale ambapo nataka. Talabatu ilmi, umejaribu kweli kweli, lakini je, wanayoyafanya talabatu ilmi yaitwaje? Naam, barakallahu fik wa jazakallahu khaira. Naam, talabatu ilm. Sasa huyu msione kwamba kwa amekosea sana, huyu anasikizana na yule. Kwa mfano wa sasa kwa michezo yetu, hawa wasikizana kwa kupeana pasi, huyu amempa pasi yule, yule akaweka kwenye lango akafunga goli. Mumenielewa vizuri? Ni talabatu ilm. Je, talabatu ilm wanafanyaje? Wanafanya mambo ya elimu, ni elimu. Wazi? Tayib, elimu ni nini? Elimu ni nini? Wanaotuambia, wanavyoeleza wanavyoni wetu, wanasema alilmu huwa idraku shay'in ala ma huwa alayhi idrakan jazima. Elimu ni kufahamu jambo, kufahamu jambo namna linavyotakiwa lile jambo mtu kulifahamu, tena kulifahamu kwa kukata moja kwa moja, hivi nilivyofahamu kwa kufahamishwa ndilo jambo lilivyo. Hiyo ndio inaitwa elimu. Mfano, kuna kufahamu kinyume na jambo lilivyo. Mwanielewa Kiswahili changu? Kuna kufahamu kinyume na jambo lilivyo, hiyo haiitwi ni elimu. Manake elimu ni kufahamu jambo lilivyo, vile ulivyoelezwa, vile ulivyosomeshwa. Kuna kufahamu kitu ama jambo kinyume na jambo lilivyo, hiyo haitwi elimu, hii huitwa ujinga mdogo, na huwa si tukano, kwa sababu adamul ilmi bi shay'in huwa aljahlu, huwa takujua kitu huwa ni ujinga, lakini si ujinga kimatukano, ni ujinga ni kitu sikifahamu. Wazi? Tayib, hiyo ni kufahamu kitu ama jambo kinyume na jambo lilivyo. Number 3, kuna kufahamu kitu ambapo sivyo jambo lilivyo. Tumesema ya kwamba huwa ni ujinga, lakini kuna na kufahamu kitu kwa kukhalifu, sivyo jambo lilivyo. Jambo lilivyo ni kadhaa, lakini wewe ukafahamu ambao ufahamu ambao ni mukhalafa wa kukhalifu, huu huitwa ujinga wa kupita kiasi. Ujinga ambao ni mchache ni ukaulizwa jambo ukasema silijui, la adri. Ujinga ambao ni wa kupita kiasi ni ulizwe jambo hujui, usiseme sijui, lakini ukajibisha kinyume na jawabu lilivyo. Huo huitwa upumbavu wa kupita kiasi. Lakini tunavyotaka sisi ni kufahamu jambo, ufahamu unavyotakiwa kama jinsi jambo lilivyo, hiyo huitwa ni elimu. Na ukisema sijui ni wepesi utajua, kwa sababu sijui utamuuliza anayejua, hatimaye utajua. Lakini sijui hutaki kuuliza anayejua, na ukiulizwa unajibisha kinyume na inavyotakiwa, huo huitwa upumbavu wa kupita kiasi. Kwa hivyo sasa, kama nyinyi wanafunzi mwataka kujua kinamna gani? Mwataka sijui, nataka kujua. Sijui tajibisha kinyume na inavyotakikana mtu kujua, ama nataka kujua kwa mpango unavyotakiwa kujua jambo lilivyo. Mwataka lipi nyinyi?
Sijui nataka kujua.
Si mumenifahamu vizuri?
Sasa kwenye matatu haya mwataka lipi nyinyi? Moja, sijui nataka kujua. Very good. Hiyo haiitwi upumbavu, huitwa jambo silijui nataka kulijua. Huko ndiko kusoma. Hiyo namba hiyo imepita. Lingine katika haya matatu bado mawili. Lingine munalolitaka sasa, maana kuna sijui nataka kujua, sijui tasema kinyume na jambo ambalo latakiwa mtu kulijua. Najua kwa mpango unavyotakiwa kujua kulingamana na jambo lilivyo. Sasa amebaki mawili, sijui tajibisha kinyume na inavyotakiwa, nataka kujua jambo lilivyo linavyotakiwa mtu kulijua. Kwenye mawili hayo mwataka lipi? Naam, very good. Amejibisha alivyojibisha, kazidisha jawabu juu ya inavyotakiwa. Jazakumullahu khairan. Sijui nataka kujua, kujua jambo lilivyo linavyotakiwa mtu kulijua, hiyo inaitwa elimu. Mukitoka kwa mfumo huo, mutatoka ni watoto wenye kutegemewa sana. Unalolieleza waeleza kulingamana na ulivyolijua, litakiwavyo kujua, ulivyofundishwa kulijua. Wadhih ikhwa? Tayib. Sasa basi, kwenye hiyo elimu, elimu ni tatu. Elimu ni tatu. Ilmu ni aina tatu ya kuweza kulichukua hilo ilmu, na ni njia nyepesi sana ya wewe kufika kwenye elimu. Moja, elimu ni kitabu natiqun, ni kitabu kikitemka. Walmaqsudu bilkitabi huna alquran. Kwa hivyo alilmu thalathun, kitabun natiqun. Kwa makini sana, maana mara wana nimeregesha swala kwa nililolisema. Ilmu ni tatu: kitabu natiqun, kitabu kilichotemka, Qurani. Qurani ikitemka tayari umechukua elimu. Mbili, wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo tayari umepata la elimu. La tatu, la adri, sijui, utajua. Ilmu ni ngapi vijana wazuri? Naam, ya kwanza ni kitabu kilichotemka, sio? Kitabu natiqun, kitabu kilichotemka, Qur'ani iliyotemka, kitabu natiqun ya kwanza. Ilmu ya pili, as-sunnatu madhiya, alaysa kadhalika? Sunna iliyopita kwenye jambo. La tatu, la adri, sijui. Kwa hivyo al-ilmu thalathun, kitabun natiqun was-sunnatu madhiya wala adri. Hebu sema nilivyosema, wala adri. Aina tatu za elimu. Sasa wewe ukiona kilichothubutu kwa Qur'ani tukufu, chukua, ni elimu, haina shaka. Ukiona kilichothubutu katika as-sunnatu sahiha kwenye kufunzwa na mwalimu wetu wa sunna hawa, lishike hilo, halina wasiwasi wowote. Na toa wasiwasi, hukupata kwenye Qur'ani kutemka wala sunna kupita kwenye jambo, basi wahitajika kusemaje? Mashallah, wahitajika kusema la adri. Ukisema la adri, haraka kwa mudiri, haraka kwa mashekhe zetu hawa, shekhe wangu hapa la adri, hapa sijui. Kwa hivyo maadamu sijui, atakujuza, utatoka kwenye, utaingia kwenye elimu kabisa. Na kitu kingine, usione haya katika kujibisha.
Usione haya katika kuuliza, ni njia nyepesi sana ya kumuelimisha mwanafunzi. Mwanafunzi ambaye ataona haya katika kuuliza au kuona haya katika kujibisha huwa mzito sana katika kufahamu mambo. Lakini hebu wewe jifanye katika wale wanafunzi, ukiulizwa toa mkono kabisa, jibisha vyovyote utakavyo. Umetoka kwenu kuja kujifunga hapa, lengo nataka kusoma, na kusoma mpaka sauti yako isikike kwa unalolijua na kwa usilolijua. Ukiulizwa jibisha. Sasa mwalimu ndiye atakusahihisha, hapo ulipojibisha ni sawa, hapo ulipojibisha si sawa, sawa ni hivi. Tayari hapo umesoma. Mumeipata hii point? Jazakumullahu khairan. Tusonge. Siku zote sisi tunaambiwa kama Abul Aswad ad-Duali anasema, laysa shay'un a'azza min al-ilmi, laysa shay'un a'azza min al-ilmi, hakuna kitu chenye nguvu, chenye ezi, chenye utukufu kushinda ilmu. Kisha akasemaje? Asema almuluku hukamun ala nnasi walulamau hukamun ala almuluki. Maona Abul Aswad ad-Duali anavyosema, laysa shay'un a'azza min alilmi, hakuna kitu chenye ezi kushinda elimu. Kivipi? Almuluku hukamun ala nnas, wafalme ni mahakimu wanawahukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluki, na wanavyoni ni mahakimu wa kuwahukumu watawala na wafalme. Kiilivyo kinavyotakiwa ni kwa kuwa almuluku, watawala wafalme, ni watukue ushauri mkubwa kwa ulama, na wangepata mashauri ya kuiva ya kuwapa ramani ya kuwa ya miongozo iwapo watatukua mashauri kwa ulama, kwa mujibu wa andiko hili lililosemwa na Abul Aswad ad-Duali. Watawala wafalme wawe wanapewa mashauri na ulama na wanahukumiwa na ulama, ambapo wao wanawahukumu watu. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala sharafi ilmi, ikiwa inajulisha chochote, hili lajulisha sharafa ya elimu. Hakuna mwenye sharaf kama mwenye elimu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka mambo mawili ya kumuinua mja wake. Mwenyezi Mungu ameweka mambo mawili ya kumuinua mja wake, al-imanu wal-ilmu. Mambo mawili haya yanakuinua wewe kama mwanafunzi. La kwanza al-imanu, imani, kuwa na imani ya kikweli kweli ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuinua daraja. Ya pili al-ilmu, elimu itakukuza daraja ukisoma. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Maliza aya,
Walladhina utul ilma darajat.
si umeona? Mwenyezi Mungu anawainua miongoni mwenu wale walio na imani, anawainua miongoni mwenu wenye imani. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu anawainua daraja. Msomi una daraja, japo kuwa leo msomi amefanywa si chochote si lolote. Watu wanadharau wasomi kweli kweli, watu wengi wanadharau wasomi, wanawafanya wasomi na wasiokuwa wasomi wote wawili ni sawa, ambalo hilo Allah tabaraka wa taala amelikataa kwa istifham iliyoleta maana ya annafi. Mungu asema qul ya Muhammad, maanahu qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sema Mtume Muhammad, hivi wanalingana ambao wanajua kulingana na wale wasiojua? Abadan la yastawiyani mathalan. Mwenyezi Mungu akaifunga aya kwa kusema innama yatadhakkaru ulul albab, wale wanaokumbuka ni wenye akili. Mwenye akili aweza kutofautisha msomi na asiyekuwa msomi, lakini mjinga mpumbavu aweza kumfanya mjinga ndiye msomi na msomi ndiye mjinga.
Lakini Allah asema hawalingani kabisa. Maana hii istifham bi maana nafi, maana alaya itakuwa la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kwa hivyo ni lazima muwe na bidii na pupa kulitaka hili ilmu ili mupate kukua daraja. Nitawapa mfano vijana wema, nitawapa mfano. Unaweza wewe ukitakharaji hapa, ushasoma, ushapewa vyeti vyako vya kisawasawa, umesoma kihakika, kisha angalia ndugu, wewe fanya bidii katika kusoma kwako, ulielewe lile unalolisoma. Isiwe bidii yako mimi nitaka kusoma kwenye markazi hii, lengo langu mpate shahada tu, itakuwa wewe wasoma bila malengo. Shahada utaipata, lakini je, lengo ni mtu kusoma kupata shahada? Jamani, lengo mtu kusoma kuelimika. Shahada ya kipekee, shahada ya Mungu. Haya tumeyaweka ili usipate usumbufu, usipate taabu katika safari ya maisha yako, kwa sababu safari ya maisha siku hizi yaenda kimakaratasi, na ni lazima tuandame hizi sababu ili tupate kuyanyosha maisha yetu. Lakini lengo lako iwe ni kusoma, kujua kusoma. Mfano, unapita pahala watu wamekaa kwenye baraza wanapiga kahawa na huku wanazungumza. Si unajua katika vikao vingi ndio hutokea mawadhi, maudhui mengi, mazungumzo mengi, kusengenya hapo, kutapatikana wanavyoni hapo, mtu amekunywa kahawa imemshika kweli kweli, stimu za kahawa ziko geji kabisa, basi hao mara atakuwa anatoa fatwa, au sivyo? Hii naam. Sasa angalia, unaweza kwenda ukapata baraza, watu wamekaa wanazungumza elimu ya sharia, watu wanauliza, wengine wanajibisha, na huku wanakashifu wanavyoni, wanatukana wanavyoni. Ukatokea wewe mwanafunzi wa hii markaz hapa, ukawa pengine na wewe pia uenda kunywa kahawa. Ukitokea kwa mbali wakikuona, wataanza kupeana tambii, hey jamaa, watashiriana. Wakitazama ni mwanafunzi atoka hapa, kila mmoja kimya, takuwa uzungumza masala mengine, yale maudhui yatarushwa. Ama pengine wasikuone, ukishtuka umesimama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na umepata point moja katika kusimama kwako kuwa walikuwa wakizungumza kuhusu markazi yenu, tayari hapo itakuwa ni ugonjwa. Akamwambia, nimesikia mumesema kadhaa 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 kadhaa, mwaweza kunithibitisha? Wallahi billahi tallahi, kutakuwa kimya. Kwa nini kimya? Hawawezi kusema lolote kwa sababu amekuja ahlan bil ilmi, mwenyewe katika elimu. Wao si wenyewe katika elimu, ilikuwa akizungumza kulingamana na steam za kahawa. Hii pia yaonyesha daraja. Daraja ya msomi akipita pahala popote, hata kama wanazungumza maneno watanyamaza kimya. Ile ni heshima kubwa. Na dalili ya kwamba kuwa msomi ana daraja ni kwa kuwa mpumbavu hudai ni msomi. Kwa nini mpumbavu asiudai upumbavu wake? Lakini mpumbavu pahala popote hasemi kwamba kuwa ni mpumbavu, atadai kwamba kwa yeye nani ni msomi. Hutosha hilo pia kwa mpumbavu kudai yeye ni msomi, kuwa huu usomi una daraja kubwa sana, isipokuwa tu kwenye usomi kwa takiwa hili. Sikia vizuri sana, ibda bima badaa bihi llah, anza kwa lile alilolianza Mungu, anza kwa lile alilolianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hii point takamuishike vizuri sana, kwa sababu inawapoteza sana vijana wa mataifa mengi sana yetu ya Kiafrika. Uzuri katika kusoma, anza kwa aliloanza nalo Mungu. Vijana waheshimiwa, kuanza kwa aliloanza nalo Mungu ni jambo linalokubalika kidalili na ni jambo linalokubalika kiakili. Na jambo likikubalika kiakili na kidalili, basi mwenye kulikubali jambo hilo, mwenye kulishika jambo hilo huwa akilishika kwa njia za nguvu kabisa. Anza kwa aliloanza nalo Mwenyezi Mungu. Ishike sana hii point. Nimesemaje?
Nimesema anza kwa aliloanza nalo Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili limewapotosha na kuwapoteza watoto wetu wa nchi nyingi za Kiafrika. Hili nikilisema silisemi ni siasa, na hili nikilisema siingilii nchi yoyote. Wallahu ala ma aqulu wakil. Anza kwa aliloanza nalo nani? Safi kabisa. Anza kuanza kwa aliloanza nalo Mungu. Mfano katika Qur'ani munasomeshwa na wazee wetu hapa waheshimiwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu anasema hivi, intabi, inna safa wal marwata, inna safa wal marwata min sha'airillah. Vijana waheshimiwa, Mwenyezi Mungu katika hii aya ameanza kwa nini akaishia kwa lipi? Mwenyezi Mungu katika hii aya ameanza kwa jambo gani akamaliza kwa jambo gani? Vizuri kabisa, isome hiyo aya. Nimeisoma aya gani? Inna safa wal marwata min sha'airillah. Sivyo jamani? Imeanza vipi aya? Irudie hiyo aya. Mwenyezi Mungu ameanza na jambo gani katika hiyo aya? Safa. Barakallahu fikum. Ameanza inna safa, ameanza kwa asafa. Kwa hivyo unapoenda haji, umeenda kuhiji, ukienda katika as-sa'yu baina safa wal marwa, itakubidi wewe uanze wapi uishie wapi? Uanze umalize. Bila shaka hiyo ndio inaitwa yani as-sa'yu. Sasa intabi, usije ukasema kama lugha za kisasa za Kenya na Tanzania kwa wale ambao hawataki usawa. Wanasema hivi, kwani as-Safa na al-Marwa si zote ni sa'i? Kwenda kule ukarudi huku ndio sa'i inayofanywa. Sasa amesema as-Safa wal-Marwa, si zote hizi mawili haya siyo inaitwa as-sa'i. Sasa maadamu inaitwa as-sa'i, naweza tu mimi nikaanza Marwa nikamalizia Safa, au nikaanza Safa nikamalizia Marwa. Sasa je, huyu anayosema as-Safa wal Marwa ni as-sa'i, mimi nimeamua kwenye kusai kwangu sitaanza Safa kumalizia Marwa, nitaanza Marwa kumalizia Safa. Je, itakuwa ni sawa ama ni makosa waheshimiwa? Ni makosa ama ni sawa? Ni makosa. Kwa nini ni makosa? Kwa sababu umeenda kinyume na sheria. Vipi umeenda kinyume na sheria? Badala ya kuanza Safa kumalizia Marwa, umeanza Marwa ukamalizia Safa. Hii haiitwi tena ni sa'i, inaitwa uzushi wa kutaka kufanya sa'i na siyo sa'i. Ili iwe ni sa'i, ni ufanyeje? Uanze Safa umalizie Marwa, takuwa wewe takun anta kad bada'ta bima badaa bihi Allah, utakuwa umeanza kwa lile aliloanza nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkalamu wadhih? Safi. Ikiwa tunaanza kwa analoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo ikawa hufai kuanza kuswali. Intabi, hufai kuanza kuswali, hufai kuanza kufunga, hufai kwenda hija ikiwa hukuchanguliza kuanza kwa shahada. Wazi? Kwa hivyo lazima kwanza tantiku bishahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Umeukubali Uislamu, umekuwa Muislamu. Baada ya kuwa Muislamu ndio sasa unaanza kuswali kulingamana na shahada lako, unaanza kufunga kulingamana na shahada lako, unaanza kwenda haji kulingamana na shahada lako, kwa sababu la kufaa kuanzwa mwanzo ni mtu kutemka shahada ikiwa si Muislamu. Ikiwa umeinukia boma la Kiislamu, basi unaendelea kuswali kama unavyoswali familia, umeanza kwa anavyotaka Mungu kuanza.
Nafikiri hapo imeeleweka vizuri sana. Vijana waheshimiwa, sisi tunaswali, si nyinyi mnaswali? Sikiliza, mimi siku moja hapa nitakuwa imamu, nitakuwa imamu siku moja hapa. Sasa kwenye uimamu wangu nitafunga swala, mutafunga swala pamoja na mimi. Baada ya kufunga swala, moja kwa moja nitaenda kwenye atashahudi, nikae na nyinyi atahiyati. Mwasemaje hapo? Itakuwa ni swala hiyo ama swala ya kimiujiza? Si swala sahihi safi, kwa sababu na mijadala iko na lazima mjifundishe kwa ajili ya kuitetea sunna. Nikijitetea kwa kujenga hoja, kwani atashahudu si iko katika swala? Kuketi atahiyatu siko katika swala? Sasa nimefunga swala, nimekaa tahiyatu ambayo katika swala, kwa nini isiwe ni swala? Jibu litakuwa vipi? Naam, unajibisha bila kuogopa, unajibisha bila kuogopa, kwa sababu leo hapa unanijibisha mimi, tuko katika manhaji moja, lakini kesho utakuwa kwenye mtaa, kwenye baraza, wajibishana na mtu ambaye ni mpotofu wa sunna, akwambia kwamba nimekaa attahiyatu mwanzo na attahiyatu atashahudu ni katika swala, kosa liko wapi? Na nimefanya jambo ambalo liko kwenye swala. Jibu lako utakomboa vipi uwakilishe wanasunna? Naam,
Kuanza kile ambacho unatakiwa uanze.
hukuanza kile ambacho unatakiwa uanze. Hata tahiyatu atashahudi ikiwa katika swala, huwezi kunambia kuwa ukaelekea kibla attahiyatu almubarakatu, utaambiwa anta majnun mara, au sivyo? Wala huwezi sema ile takbiratul ihram, umeelekea kibla, Allahu akbar, yani hapo huko Allahu akbar umesimama, Allahu akbar umepiga, umekwenda katika kuruku kabisa, kama kwamba kwa ile takbiratul ihram ni takbiratul intiqal, na hiyo si takbiratul intiqal, ni takbira ya kufungia swala. Sasa ukasema kuruku, kwani si katika swala kuna ubaya gani? Hii dini ya kuna ubaya gani? Kenya imeshikwa sana. Mtu huharibu ukimwambia kwamba kwani kuna ubaya gani? Uko ubaya, ubaya kwa kuwa umerukuu kabla ya takbiratul ihram, na hiyo hata majini hawaswali hivi. Licha wanadamu, hata majini na marohani hawaswali. Hakuna hata mmoja amenukuliwa kusema Allahu akbar kisha akasujudi. Hawa mambo ya kijini, man, astaghfirullah min kulli dhanb. Wa khairal hadi wa sharral umuri wa kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin wa kulla dalalatin fi nar. Intaha. Watu hawataki hapo, hututia kwa miujiza kullu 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 kullu. Utataka kutuletea mustalah ya kullu, kullu hisi haiji kwa umum, ukatuletea mustalahati nyingi sana. Lakin nahnu naqulu lakum wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin. Na sisi shiari yetu ni wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ibda bima badaa bihi Allah, anza kwa aliloanza nalo Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu kwenye usomi ameanza vipi? Ameanza kwa kusema hivi, iqra bismi rabbikal ladhi. Kwa hivyo kwanza tunaanza na kufanyeje? Intabi. Aqul al-Imamu Shafi'i, ikiwa sikukosea, kwenye aya tukufu inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, qala, katika vitabu vya tauhidi na mashekhe watanisahisha, akasema fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, ameanza Mwenyezi Mungu kwa elimu kabla ya mtu kusema na kabla ya mtu kutenda. Amesema fa'lam, kwanza soma. Kwa hivyo lazima tuanze kwa aliloanza nalo Mwenyezi Mungu. Lakini vijana wetu maskini, kulipita kipindi hakuna wasiwasi wote katika kuelezea haya, Wao kwa uchache wa mabadi ya kielimu na uchache wa kuwaheshimu mashekhe na kusoma kwa mashekhe, wakenda wakaanzishwa kwa jambo ambalo hakuanza nalo Mwenyezi Mungu. Wakaanzishwa kwa kupigana jihadi kabla ya kuanzishwa kwa kusoma. Tukafeli mwanzo, tukafeli mwisho, na hatukuinua pua kabisa na hatukusonga kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kwa ambalo hakulianza Mwenyezi Mungu. Haya maneno tunayaweka wazi wazi pahala popote tunapoenda, na hatukusudi uovu kwa yoyote. Kulipita kipindi kabisa, hata hapa Tanzania kwa jumla, vijana wakawa wametanguliza jihadi kuliko kutanguliza elimu. Na ilikuwa watanguliza nini? Elimu kabla aljihad fi sabilillah, kwa sababu hata aljihadu fi sabilillah mpaka usome. Ikiwa hukusoma utakwenda kumuua asiyestahiki kuuliwa, utakwenda kumpokonya mtu asiyestahiki kupokonywa kitu. Hapa yatuonyesha umuhimu wa mtu kuanza kwa elimu. Na wewe anza kusoma kabla ya kufanya kitu chochote. Usomi ndio utakukomboa kwenye mambo yote. Na ulimwengu tulionao ni ulimwengu watu sasa wanasoma kweli kweli, min baini albanin walbanat, hata banat warembo wanasoma kweli kweli. Hivi ninavyoeleza hapa katika university za ulimwengu mzima, utakwenda kukuta wasichana hapa, mamama hapa, na wengine wamechukua madigrii ya kikweli kweli, na bado majamia yamejazana kina mama wanasoma. Ikiwa kina mama hivi sasa wamefanya maamuzi, wanataka kusoma. Sisi ambao tumeambiwa rijalu qawwamuna ala nisa, huwa ni wa kufanya nini? Ni wa kupiga hatua kufa kupona, kwa sababu waweza ukaruzukiwa aliyesoma jamia fulani amekuja na degree, Mwenyezi Mungu akakupa taufiki akawa ni mke wako. Sasa hivi kweli mke ana degree ya sharia, kulia tu sharia, ameiva kisheria na amependa aolewe na wewe, kumbe wewe hujui kamwe hata kuwa hurufu alhijani 28. Yule mwanamke mke wako sasa atoka jamia, katika kuzungumza zungumza, mara ya kuuliza tu alif mpaka mwisho, akwambia hizi hurufi zote ni ngapi? Wewe mwambie situmai, utasema la adri. Maanake utasema kisema la adri, huni mke niseme sijui mbele ya mwanamke itakuwa mimi ni nani? Sasa hapo utaanza kuleta maneno ya kimaajabu, maneno ya kimaajabu. Mimi nakumbuka kuna mmoja alikuwa apenda masifa sana, Abul Ala al-Ma'arri. Abul Ala al-Ma'arri alikuwa ni mtu wa masifa, hajui asema najua. Sasa sitaki uwe kama Abul Ala al-Ma'arri, mwanamke ana degree hukuuliza sema tajibu wowote, manake nisipojibu ataniona mimi dume nimemuoa na yeye sasa ndiye mwanasharia. Jamani, kuweni na tahadhari. Kwa hivyo lazima musome kweli kweli, kwa sababu mtakaowaoa sio mchezo, si wanawake wa kubahatisha. Tumeelewana vizuri sana. Abul Ala al-Ma'arri siku moja alisema, wa inni wa in kuntu akhira zamanu la ati bima la yastati'uhu al-awailu. Sikia masifa hayo. Akasema mimi japokuwa nimekuja kipindi cha mwisho cha zama, lakini naweza kuleta mambo ambayo hayakuletwa na watu wa kwanza. Wale watu waliopita hawakuleta mambo ambao nimeyaleta mimi niliochelewa katika zama. Mumeipata hiyo point? Wajua aliyerekebisha nani? Ni mtoto kama huyu hapa, Masmuka Abdullah. Alomrekebisha ni mtoto kana Abdullah. Una miaka mingapi? 13. Hapo hapo, wallahi, kwa iko kisa alinirekebisha, alinyosha mkono penye hadhara. Ndio hao wanafunzi ninawapenda sana. Mtoto mdogo, yani kitu chochote anatoa mkono, anajibisha, kupata na kukosa, hatuwezi kumtukulia ni mtoto mdogo anasoma. Basi huyu mzee wa kazi Masifa aliposema wa inni wa in kuntu akhira zamanuhum la ati bima la yastati'uhu alawailu, Abdullah alinyosha mkono tu. Abdullah wakati huo akamwambia, ya Sheikh, wewe umesema na mimi ukikusudia wewe Japo kuwa umekuja kwenye kipindi cha kuchelewa akhiru zaman, lakini waweza kuvumbua mambo ambayo hayakuvumbuliwa na watu waliopita. We Abdullah alimwambia fa inna alladhina madhaw atau bi 28 harfan lilhijai fahal laka an tazida minha harfan wahida. Akaambia, si umesema kwamba wazamani hawawezi kuleta ulioyaleta? Hao wazamani wameleta harufu 28 za hija, alif b t th mpaka mwisho 28. Swala langu, halaka an tazida minha harfan wahida, je, waweza ukazidisha harufu moja? Wewe fawaqafa wajiman jamidan jumuda thuluji fi qa'il muhitat, alifrizi. Ha? Wasemaje? Abdullah kwamba ni hayo niliyosema uliyoyasikia. Waliopita zamani walileta hurufu 28 na wewe umedai waweza kuleta mambo ambayo hayakuletwa na watu wa zamani. Sasa wa zamani wameleta hurufu 28 alif b mpaka mwisho, nataka utizidishie moja tu. Alinyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu amebanwa na msomi juu ya kuwa ni mtoto mdogo. Hakuna jambo kama kusoma. Lidhalika ana astahithukum bimudawamati albahthi alilmi wa muwakabati tatawur alhadith liyakuna lakum sha'nun kama kanat fi sabiqa. Wa jazakumullahu khaira aljaza waffaqakumullahu bima yuhibbuhu wa yarda wa allamakum ma lam takun ta'lam, wa awafundishe musichokijua, awanufaishe kwa mulichokisoma na awazidishie ilmu kwenye ilmu inshallah. Mukitoka mutoke ya kuwa ni hurasu sunnatun nabawiya, ni ansaru sunna ala hakikatihi, ansaru sunna kwa uhakika wake, si ansaru sunna kwa kubahatisha. Nimekaa miaka hapa ansaru sunna nikiwaheshimu mashekhe wangu. Ushapata elimu ukasahau fadhila za kusoma, ukenda kule ukawa sasa ni mpinzani na kuunga vikundi vya upinzani wa kupinga walimu wako na masomo uliosomeshwa hapa. Musishike ramani hiyo, na Mwenyezi Mungu awape taufiki kwa kila jambo inshallah. Mimi ninawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nawapenda sana watoto wanaosoma, lakini na katika watoto wanaosoma nawapenda sana watoto wenye heshima na walimu wao, watoto wenye kukumbuka fadhila ya dhiki na tabu walioipata walimu kuwafundisha, wameata shughuli zao hao. Na naweza kusema 100%, na nikikosea niko radhi wao wanikosoe hapa hapa, kuanzia rafiki yangu hapa na kuanzia mudhiri wangu hapa na wenyeji wangu kwa jumla walionipokea toka. Wallahi nirekebisheni, nasema hivi, hawa waliokaa mbele yenu wallahi billahi tallahi wamekaa na nyinyi, sio ya kumbe wa kwamba wamemakinika kule kukaa na nyinyi kwa mapato yanayowapata katika mishahara, kwamba mishahara tunaipata sisi imetumakinisha ndiyo tufanye kazi ya kuwasomesha. Hapana, wameridhika kwa kanaa, kukinai kwa kile wanachokipata, wasema alhamdulillah, sikatai mshahara ninaopata nikasema sina haja ya kusomesha ikiwa ninachokipata ni hiki. Wao nia zao, maksad yao, hadaf, gharadh, ma'rab yao ni malipo, wala ajrul akhirati khair. Lakini kama ingekuwa si watu wenye misingi ya misimamo na istikama, wasema kazi tele za biashara bwana, na haja gani mimi kukaa maeneo haya kuchunga watoto, kusomesha na mapato ni haya? Lengo lao ni mapato ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumakinika kwao kuwasomesha, wallahi billahi tallahi, ni fadhila kubwa sana. Kivyovyote wangewalewa achilia mbali nyinyi, potelea mbali kikwetu. Kwa nini mimi nijisumbue hapa kwa mishahara hii? Lakini wao ni watu ashabul manhaj, wanasema wala ajrul akhirati khair. Na nyinyi nia zenu ziwe hizo inshallah, muwe watetezi wa sunna, kwani ya kueleza ni mengi hapa Na niliyoyapata maelezo kwenda na Mombasa Kenya ni mengi sana. Kwenye matembezi yangu kila ninapotembea, shekhe, Ansar kiongozi wake na washirika wake hawa walioshirikiana katika jambo hili wamefanya na yamefanyika. Kwa mwenye macho ataona, kwa hasid hatayaona hayo. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun wa jazakumullahu khairal jazaa.